La umeme katika kijiji cha Kiongwe tumeanza mwezi wa Juni kupeleka umeme 2021. Barabara katika kijiji cha Kiongwe imeanza upembuzi yakinifu mwezi Mei mwaka 2021. Kwa upande wa huduma ya maji safi na salama, miundombinu kimsingi ipo, kinachokosekana ni pampu ya maji katika kisima kilichokwisha chimbwa kilichoko Bumbwini Makoba ambacho kinapaswa kupeleka maji katika kijiji cha Kiongwe. Kwa hiyo hili tayari lishakuwepo, ilikuwa ni hatua za manunuzi ya pampu na kupeleka huduma huko. Kwa upande wa barabara au kwa upande wa mashimo ya mchanga, changamoto ya mchanga Mheshimiwa Rais alituagiza sisi pamoja na Wizara ya Madini, tumeitatua kuanzia mwanzo hadi mwisho tukiwa mahali pamoja. Kwa upande wa barabara iliyoko Donge, hii ilishajengwa, tumekuta huu mradi ulishakuwepo. Tukienda kwenye kituo cha afya Matemwe Mbuyu Maji, kilishajengwa toka awamu ya 7, lakini hakijamaliza baadhi ya mambo na kuweza kufunguliwa na kuingizwa vifaa na hatimaye kufunguliwa. Lakini hiyo skuli itakayotembelewa ndiyo tumeianza wiki mbili kama hivyo zilizopita, imeanza ujenzi wake, itakayotembelewa Mbuyu Maji. Lakini tukienda kwenye kijiji cha Kibumbwi, asilimia 85 ya shughuli zote nne hizo, barabara tumeianza, tumeifanya sisi juzi kuanzia April, umeme umepelekwa kuanzia March, maji yamepelekwa kuanzia March, skuli ilianza kabla ya hapo. Kwa hiyo sisi tumesimamia kukamilika kwake. Lakini tunapokwenda kwenye eneo la skuli ya Chaani, skuli hii ilianza kabla ya sisi kuja, lakini kwa sasa tumesimamia kukamilika kwake na tumesema sasa izinduliwe moja kwa moja. Na kwa upande wa msikiti wa Kidoti, msikiti huu umeanza zamani na ulikuwa unajengwa kwa michango midogo midogo ya Waislamu wanaokwenda kwenye ujenzi wa taifa kila Jumapili, kama ambavyo nilikwenda kwenye uzinduzi hivi karibuni. Kazi iliyofanywa kule hadi sasa, msikiti umejengwa na umeezekwa, umebaki sasa kutiwa floor ya chini yote, kutiwa milango na madirisha, kutiwa ceiling board na kuwekwa fittings kwa maana ya ma-AC pamoja na mafeni, taa na kadhalika. Kwa hiyo kazi hiyo itaendelea, hatukuianza sisi. Isipokuwa jambo jema ambalo limetokea siku nilivyokwenda kuzindua maandalizi ya Ijitimai, niliwaalika baadhi ya wadau wa mkoa wa Kaskazini wakiwemo wajenzi wa mahoteli. Kwa hiyo tumepata fursa kubwa sana kwenye jambo hili. Mmoja tu kati ya wajenzi hao amenipa ahadi ya kutia floor yote, amenipa ahadi ya kutia milango yote, amenipa ahadi ya kutia madirisha yote, na vile vile amenipa ahadi ya kujenga kituo cha afya katika eneo hilo. Kwa hiyo hayo ndiyo ambayo tumeyafanya sisi baada ya kuja. Lakini wakati tulivyokwenda hali ilikuwa hivyo ya msikiti huo. Na wako wengine watakuja kutekeleza shughuli mbalimbali. Na yuko mwingine ameniahidi atachimba mashimo ya karo yaliyobaki pamoja na hodhi la kuhifadhia maji endapo kutatokezea hitilafu yoyote. Lakini kando na hayo, sisi kama mkoa tunaendelea sasa hivi kujenga barabara ile ya mita kama 600 kutoka barabara kuu kufikia kwenye hilo eneo katika kiwango cha kifusi. Kwa hiyo Kibumbwi tumejenga barabara ya kiwango cha kifusi, na eneo hili la Kidoti tunajenga barabara kwa kiwango cha kifusi, na huu ni mpango wetu wa mkoa kwa kuunga mkono jitihada za serikali kuu. Tumeanza kutekeleza shughuli za upelekaji wa barabara za ndani walau kwa kiwango cha kifusi, na barabara hizo kwa ujumla ziko karibu barabara 8. Kaskazini B kuna barabara karibu 3 ya Kibumbwi tumeshaimaliza.
Kuna ya Kitope kwa maana ya Kichwele kuelekea Mbaleni, nayo hiyo tutaifanya, na iko nyingine kwa Gube tutaifanya. Lakini kwa Kaskazini A tuna barabara Kandwi, ziko barabara mbili, moja ina mita 500, moja mita 600, vijiji viwili tofauti. Chaani Masingini kilomita 1.5. Kuna hiyo ya Kidoti ina mita 600 na iko nyingine ya Potoa haijamalizia kupimwa, nayo hiyo pia tutaijenga. Kwa hiyo hizo ni sehemu ya yale ambayo sisi tumeanza.